Karibu mtazamaji wa Tony TV, na leo kama nilivyokujuza hapo awali kwamba nipo makao makuu ya shirika la masista wa Abuduo Damu ya Kristu, ambapo nitapata nafasi ya kuzungumza. Leo niko na masista watatu, niko na Sister Devota, lakini pia niko naye Sister Esther, bila kusahau Sister Eva, ambao nitazungumza nao hapa kuhusiana na masuala mazima ya shirika. Na moja kwa moja tuanze na historia fupi tu ya shirika hili la masista wa Abuduo Damu Takatifu ya Kristo. Na moja kwa moja nitaanza na Sister Devota ambaye atanijuza kiufupi kuhusiana na historia fupi ya shirika lao, limeanzia wapi mpaka sasa liko wapi. Karibu sana Sister.
Asante. Shirika letu ni shirika la masista wa Abuduo Damu ya Kristo ambalo lilianzishwa na Mtakatifu Maria De Mattias ambaye alizaliwa mnamo tarehe 4 Februari 1805 katika kijiji cha Vallecorsa huko mkoa wa Lazio nchini Italia. Na wazazi wake, baba aliitwa Yohane De Mattias na mama aliitwa Octavia De Angelis. Mtakatifu Maria De Mattias alizaliwa na siku hiyo hiyo alipewa jina la Maria Matilde, maanake alibatizwa. Familia yake ilimlea katika msingi bora wa maadili ya Kikristo, akajifunza kusali. Katika ujana wake alisikia wito wa pekee wa kumfuata kwa ukaribu zaidi Yesu msulubiwa na kujitoa kwake kwa upendo uabuduo. Kuanzishwa kwa shirika na kuenea kwa shirika, Mtakatifu Maria De Mattias akiongozwa na Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mwanzilishi wa shirika la mapadi wa damu takatifu, na baadaye mtumishi wa Mungu Yohani Merlini, alitambua polepole kwamba Mungu alikuwa amemzawadia karama ya kuanzisha shirika la masista. Aliitikia wito huo alipofungua nyumba yake ya kwanza Acuto, Italia, tarehe 4 Machi 1834. Licha ya changamoto alizokutana nazo, Maria De Mattias alifungua jumuiya mbalimbali Italia, na sasa shirika limeenea katika mabara yote. Provinsi ziko 8, foundation zipo 6 na mission ziko 13. Kuna wanashirika karibu 2000 na hapa Tanzania tupo 86.
Asante sana Sister kwa historia fupi ya shirika la masista wa Abuduo Damu Takatifu ya Kristo ambao mpaka sasa wana masista 80 katika kanda yetu ya Tanzania. Na niko na Sister Esther hapa, naye atatupa kwa ufupi karama ya shirika la masista wa Abuduo Damu Takatifu ya Yesu. Je, shirika la masista wa Abuduo Damu Takatifu ya Kristo karama yake imejikita kufanya nini ndani ya kanisa?
Karama yetu ni upendo kwa Mungu na mpendwa jirani. Tunaposema upendo kwa Mungu, kwamba sisi masista lengo letu la kwanza ni kumtazama yeye Kristo ambaye ametukomboa kwa damu yake na kutufanya tuwe huru. Hivyo karama yetu inatualika tumweneze Kristo mkombozi kwa majirani zetu, kwa namna ya pekee wale ambao wamesahaulika, watoto yatima, wajane na kadhalika.
Asante sana Sister. Kiufupi pia utueleze majimbo ambayo mnaofanya utume nyinyi kama shirika la masista wa Abuduo Damu Takatifu ya Kristo. Je, kanda ya Tanzania mmefikia majimbo mangapi mpaka sasa ambayo mnafanya utume nyinyi kama shirika la masista wa Abuduo Damu Takatifu ya Kristo?
Kwa hapa Tanzania, sisi kama shirika la masista wa Abuduo Damu Takatifu ya Kristo tunafanya utume katika jimbo la Singida, jimbo la Dodoma, jimbo la Morogoro na jimbo la Dar es Salaam.
Utume tunaoufanya katika majimbo mbalimbali hapa Tanzania, katika jimbo kuu la Dodoma tunazo jumuiya tatu. Jumuiya ya Miuji ambayo ni makao makuu, na utume wake tunafanya utume kwa wahitaji mbalimbali, kuwasaidia tukiendana na karama yetu ya kumpenda Mungu na mpendwa jirani. Na jumuiya nyingine ni ya Kibaoni ambayo inahusika na malezi ya uposolanti, na jumuiya nyingine ni jumuiya ya kijiji cha Matumaini. Katika kijiji cha Matumaini Tunayo shule ya sekondari na shule ya msingi, na pia tunao watoto ambao tunawasaidia ni waathirika. Kwa hiyo watoto hao wanaendelea kupata malezi na kupata mahitaji yao na kuwasaidia kukua kiutu na kimaadili mema.
Asante sana sister kwa kutueleza kwa ufupi zaidi kuhusiana na utume na majimbo ambayo mnafanya huo utume. Lakini miongoni mwa maeneo ambayo umeyaeleza katika utume wenu mnaofanya kwa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma ni sehemu ya kuwalea na kuwatunza wale watu ambao wameathirika na virusi vya ukimwi. Je, umri wa hao watu ambao mnawasaidia mnazingatia pengine kigezo cha umri gani?
Kadiri ya shirika letu, namna ambavyo tunawahudumia watoto wetu wa kijiji cha Matumaini, kwanza tunawahudumia kwa upendo ili wajisikie kwamba na wao wana haki ya kuishi pamoja na kwamba wameathirika. Pia baada ya kutoa hizo huduma kwao, pia tunawasaidia kupata huduma ya elimu, na maana wanapata elimu kuanzia chekechea, shule ya msingi, sekondari hadi vyuo. Kwa umri ambao tunawapokea watoto wa kijiji cha Matumaini ni kuanzia wale watoto ambao tuseme watoto wachanga, kwa sababu ni yatima, basi tunawapokea, wanatunzwa pale kijiji cha Matumaini katika kituo chetu cha afya. Kwa hiyo tuna watoto ambao wana umri kuanzia umri tuseme wa miezi labda mwezi mmoja na kuendelea, lakini pia tuna wale ambao ni wakubwa mpaka sasa, wapo ambao wanafanya kazi, wapo tunao ambao wamemaliza vyuo, wapo ambao ni manesi na wengine wamesomea mambo ya maabara na pia wengine wamesomea mambo ya ufundi. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwasaidia katika elimu, afya na pia hata katika kuwapatia ushauri ili kadiri wanavyokuwa waweze kujipokea kutokana na ile hali walionayo.
Shirika linazingatia vigezo vipi katika safari ya kimalezi kwa binti ambaye anatamani kujiunga ndani ya shirika la Masista Waabuduo Damu Takatifu ya Kristo?
Kwa kuanza malezi basi, kwa sasa kulingana na ulimwengu unavyoenda, tunayapokea wasichana ambao wamemaliza sekondari form 4, aliyefaulu vizuri, ambao matokeo yake yanaweza yakamruhusu kuendelea na elimu. Tunawapokea waliomaliza form 6, tunawapokea vyuo vikuu na vyuo vingine ambavyo vinamsaidia kuendelea katika maisha yake ya baadaye. Nyumba ya malezi ya kwanza inaanza pale Manyoni, inakuja Dodoma. Baadaye malezi kwa sasa ya novisi kama shirika basi yapo Italia. Basi anapokuwa na ile hatua ya postulanti, anapokaribia kuingia unovisi, basi wanatumwa kule Italia, ambao wameanza kiulimwengu. Hayo malezi yameanza mwaka jana. Kwetu hapa Tanzania basi kwa mara ya kwanza ni mwaka huu, wapo wasichana watatu ambao tayari tarehe 2 juzi ndio wameanza hatua rasmi ya unovisi.
Asante sana sister kwa maelezo pia mafupi kuhusiana na safari ya kimalezi ndani ya shirika la Masista Waabuduo Damu Takatifu ya Kristo. Kuna changamoto ya kimalezi katika familia zetu. Nyinyi kama shirika la Masista Waabuduo Damu Takatifu ya Kristo mnatumia jitihada gani katika kutoa elimu kwa wazazi, lakini pili kwa watoto wenyewe kutambua thamani ya wito na kufuata?
Familia tunafahamu kwamba ni chanzo na ni chimbuko la miito yote. Kumbe sisi kama masista wa Abuduo Damu ya Kristo tunazungumza na wakina mama ili waendelee kuwalea watoto katika misingi bora na maadili mema. Na katika familia, kama familia inaishi katika upendo, katika amani na inamfundisha mtoto kumcha Mungu, kusali, basi mtoto huyu ataweza kupata mazingira mazuri ya kuitambua na kuisikiliza sauti ya Mungu na hatimaye ataweza kuchagua ni wito gani aweze kuitikia. Kinyume chake, kama familia haina upendo, haina amani, huyu mtoto atakuwa katika mazingira ya kuto kuitambua sauti ya Mungu kwa sababu ya misingi ambayo imewekwa katika familia, misingi isiyo bora inamfanya na inamzuia mtoto kuweza kuitambua sauti ya Mungu.
Mwaka 2019 shirika la Masista Waabuduo Damu Takatifu ya Kristo Mliadhimisha miaka 50 tangu shirika hili kuingia hapa nchini Tanzania. Shirika hili mpaka sasa ni mafanikio gani ambayo mnajivunia mpaka sasa kuyafikia?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kufikia hiyo miaka 50 kwa kipindi kile kwa mwaka 2019. Kwa sasa tuna miaka 52. Kwa hiyo cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa kufanikiwa kufikia jubilei hiyo, na pia tunamshukuru Mungu kwa idadi ya masista walioongezeka, ambapo hapo awali sista alishataja idadi ya masista ambao tupo 86. Pia tunamshukuru Mungu kwa utume ambao tunaufanya. Mafanikio tunayaona pale ambapo tunawaona wanafunzi wetu au wale walei tunaofanya nao kazi pamoja wanakuwa kiimani. Cha tatu, tunamshukuru Mungu kwa afya ya kwetu sisi na hata ya wale ambao tunawahudumia.
Tuhitimishe basi kwa kutoa wito wako. Unatoa wito gani kwa wazazi na watoto husika basi kuhakikisha kwamba wanafuata ule wito ambao wameitwa na Mungu?
Kwanza kabisa wito wangu kwa wazazi ni kuwalea watoto katika maadili mema ili wamtambue Mungu, watambue thamani ya maisha yao. Na sisi kauli mbiu ambayo tunatumia, Mungu alituita kuwa watakatifu, yaani kumpenda Kristo na kujishughulisha katika ukombozi wa roho zilizogharimiwa na damu ya Kristo. Kwa hiyo wito wangu ni kuwahimiza wasichana ambao wanania tangu mwanzo wanaonyesha katika maisha yao wanamcha Mungu, basi tunawakaribisha. Na namna ya kujiunga katika shirika letu, tunawapokea wasichana waliohitimu kidato cha 4 wenye ufaulu unaoruhusu kuendelea na masomo kidato cha 6, tunapokea tu na wengine kutoka vyuo. Basi nyumba ya malezi ambayo tunaanza nayo ni Aspiranti, ipo Manyoni na Chibomagwa, Upostulanti uko Dodoma. Unovisi kwa sasa tumesema ni kwamba wanaenda Italia. Na tuna vipeperushi vyetu ambavyo vinaonyesha namna ya kujiunga na pia namba za simu naweza nikawatajia hapa, ambao tunasema na wewe je, iwapo unapenda kujiunga na shirika letu kushuhudia upendo wa Mungu kwa watu wote, wasiliana na mkurugenzi wa mito ambayo sanduku letu la posta ni 3266 liko hapa Dodoma, Tanzania. Simu zinapatikana hapa katika kipeperushi chetu ni 0768 765777 au 0686142821. Ndio tunapatikana. Vipeperushi vyetu viko vinapatikana maeneo mbalimbali katika shule zetu, Radio Mwangaza na majimbo tulipo. Karibuni sana, tunawakaribisha kwa upendo.
Na mtazamaji wa Tony TV, na hapa ndipo tunahitimisha mahojiano yetu na masista hawa wa shirika la wamisionari wa Abuduo Damu Takatifu ya Kristo, ambapo tumezungumza kadha wa kadha yanayohusu shirika la masista wa Abuduo Damu Takatifu ya Kristo. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia kuacha comment yako Tony TV ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata interview mbalimbali, lakini pia matukio mbalimbali yanayohusu kanisa. Mimi ni Anton Joseph, nilikuwa na masista wa shirika la wamisionari wa Abuduo Damu Takatifu ya Kristo, makao makuu Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Chao.